Na katika hii kozi ambayo tunahitimisha leo, kama nilivyosema mwanzo, tumekuwa na washiriki ambao wanakadiriwa kufikia kama 120 kutoka nchi mbalimbali. Pamoja na mafunzo haya, pia kuna wagonjwa ambao wamefanyiwa operation. Jana walifanyiwa 7 na leo wanafanyiwa 6. Kwa hiyo jumla mpaka jioni tutakuwa tumeshakamilisha wagonjwa 13 ambao wana magonjwa yanayohusiana na migongo. Wagonjwa wenye matatizo ya mgongo ni wengi. In fact, zaidi ya 70% ya Watanzania wana matatizo ya mgongo. Utakuta kila mmoja analalamika mgongo unauma, una maumivu. Lakini wanaweza kufika hospitalini ni wachache kutokana na hizi huduma hazipo kila sehemu, na ndo serikali imekuwa ikijitahidi kupanua hizi huduma za tiba ya mgongo. Lakini kwa wastani hapa Moi tunaoperate wagonjwa si chini ya 15 kila wiki. Si chini ya 15 kila wiki ambao wana matatizo ya mgongo, especially yanayotokana na mishipa, yani neuro spine disorders. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na ukiuliza kila mtu kati ya Watanzania 10 utakuta 7 kwa watu wazima ana matatizo ya mgongo. Kwa hiyo hii njia itawarahisishia wao kupata hii huduma bila complication nyingi na bila riski nyingi ambao wengi walikuwa wanaifuata India. Watanzania wengi walikuwa wanaogopa kupasuliwa hapa. Umeuliza kwamba zamani kulikuwa tunatumia njia gani? Njia ya zamani ilikuwa ni ya kufungua sehemu kubwa ya mgongo ili kufikia uti wa mgongo ambao una matatizo. Kwa hiyo sasa tunahitaji kufungua sehemu kubwa, ika sehemu kidogo, alafu ile mashine inaingizwa ndani na ina guide, inamuongoza daktari kufanya upasuaji ulio sahihi zaidi na ambao una matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunatumia njia ya zamani ya kufungua karibu sehemu kubwa ya mgongo ili uweze kufikia hilo eneo, na hiyo ilikuwa kidogo na inachukua muda mrefu, lakini pia ilikuwa inaweza kusababisha mgonjwa akahitaji kutibu kidonda kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kupona kwake kulikuwa kunachukua muda mrefu.
Leo tumefanikiwa kufanyia upasuaji wa wagonjwa 13, na katika hao wagonjwa 13, wagonjwa wawili wamepata upasuaji wa aina ya kisasa kabisa ya kipekee ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania, ambayo nitaielezea kwa Kiingereza inavyoitwa. Inaitwa endoscopic spine surgery. Huu upasuaji wa matundu wa kutumia endoscopy ni upasuaji mwingine mkubwa ambao tumeweza kupata ujuzi na vile vile kupata vifaa kushirikiana na wenzetu wa Weill Cornell University ya New York, na hii huduma itaendelea kubaki hapa. Niwaeleze tu Watanzania kwamba wajitokeze kwa wingi baada ya hii program, kwamba hii huduma tutaendelea kuitoa hapa. Hii huduma ni nzuri kabisa kwa sababu mgonjwa akifanyiwa upasuaji leo, kesho yake asubuhi anakwenda nyumbani. Upasuaji wa matundu sisi tulianza hatua kwa hatua. Tuna upasuaji mwingine wa matundu ambao unaitwa minimal invasive tubular spine surgery. Alafu na huu wa sasa hivi tunauita endoscopic spine surgery. Tofauti yake ni nini? Ule wa minimal invasive tubular surgery mgonjwa anakaa siku 4 au siku 3. Lakini sasa huu tulioleta wa endoscopic spine surgery mgonjwa analala usiku tu, dawa za usingizi zikiisha, kesho yake asubuhi anaondoka.